Ndugu wasikilizaji, naitwa Profesa Harun Nyagoli, daktari bingwa magonjwa ya ndani. Leo nina mada nzuri sana ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza juu ya tezi dume kwa kina baba. Nini maana ya tezi dume? Tezi dume kwanza ni aina fulani ya kokwa ambalo linapatikana kati ya korodani ya mwanaume na uume kwa ajili ya kutoa mkojo. Ile kokwa kazi yake kiwanda cha kutengenezea mbegu. Mwanaume yeyote yule ambaye anaitwa mwanaume, awe ana uwezo wa kuzaa, ana uwezo wa kuzaa, lazima awe na tezi dume. Tezi dume inakuwa tu ina shida pale ambapo inabadilika umbile. Sasa tezi dume tunazungumza kwa sababu ndio ugonjwa ambao leo umekuwa ukishambulia wanaume wengi na wanaume wengi wanapoteza maisha, wanakufa. Sasa kwenye tezi dume kuna aina mbili ya tezi dume. Aina ya kwanza, tezi dume ya kuvimba na isiyosambaa. Aina ya pili ni tezi dume ya kusambaa. Mwanaume ambaye yuko vizuri na ambaye anakuwa na uwezo wa kukutana na mke wake mara kwa mara, basi uwezekano wa kupata tezi dume unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa wale wanandoa wanawezekana wakapata faida ya kutokuwa na tezi dume kwa sababu ya hii faida ya kuwa na mahusiano ya mama mara kwa mara. Tezi dume linapokuwa linavimba, dalili ya kwanza, mgonjwa anakojoa mara kwa mara. Dalili ya pili, huyu mwanaume akipata mkojo saa nyingine hawezi kumalizia mkojo, au anapokuwa anaenda chooni, kabla hajafika chooni unakuwa umeshatoka. Lakini la tatu, anaweza akapata maumivu ya kinena au sehemu ndogo ya tumbo, na wakati fulani akapata maumivu ya mgongo au kiuno au magoti. Ukiona mgonjwa anapata maumivu ya kukojoa na akiwa anatoa damu, hiyo ni dalili kwamba ugonjwa umekwenda kupita kiasi. Dalili nyingine, ukiona huyu mgonjwa anafika mahali mkojo hautoki kabisa, kibofu kinajaa alafu mkojo hautoki, basi huu ugonjwa kwa huyu mgonjwa unaanza kufika mbali. Sasa njia gani ya kugundua kwamba mgonjwa ana tezi dume? La kwanza, tunashauri wanaume wote angalau kwa mwaka mara moja awe ana uwezo wa kwenda kwa daktari na kuweza kupimwa tezi dume. Na inapokuwa kuanzia 10 na kuendelea, huyu mgonjwa tunasema tayari amepata kansa ya tezi dume. Ni kipimo ambacho kinafanywa kwa siri na daktari ndani ya chumba, ambacho daktari anachukua kidole anaingiza kwenye eneo la kinyeo kwa huyu mwanaume kwa ajili ya kuangalia kama kuna vitu ambavyo vimeota ndani, na kwa kugundua hiko inaweza ikaonyesha kwamba huyu tezi dume imesambaa na kuweza kugundua stage au hatua ya tezi dume ambayo mwanaume anashambuliwa. Inapogundulika una tezi dume, mara nyingi tunashauri mgonjwa apewe dawa inaitwa alpha blockers. Inasaidia kuzuia tezi dume isikue haraka. Na baada ya miezi 6 mgonjwa atapimwa tena, na kama itaonekana inaendelea, basi mgonjwa huyu atafanyiwa biopsy. Maanake nyama itachukuliwa ndani ya kokwa na kupimwa aina ya chembechembe hizi za kansa na kuona aina ya kansa ambayo mgonjwa huyu anayo. Matibabu mengine yanayofuata mgonjwa huyu kwa kumsaidia ni njia ya kuruhusu mkojo upite kirahisi. Kwa hiyo mgonjwa huyu atapewa mpira ambao atakaokaa nao kwa muda fulani, au aidha kama mpira unashindwa kupita, tunatoboa kibofu cha mkojo, tunaingiza tubu ambayo inamsaidia mgonjwa mkojo utoke, kwa sababu mgonjwa mkojo unapobaki kwenye kibofu unaweza ukarudi kwenye figo na ukaleta madhara makubwa. Na njia ya tatu ya mgonjwa huyu cha kumsaidia ni njia tu ya upasuaji. Kwenye njia ya upasuaji kuna aina mbili. Moja ni njia ya kuondoa kokwa moja kwa moja, yani kuondoa mapumbu. Na haya mapumbu yanapoondolewa, maana yake huyu mtu tena hatakuwa na uwezo wa kufanya hii tezi dume liendelee kukua. Lakini njia ya pili ni njia ya kuweza kufanya operation nusu, kwa maana ya kuzuia ili tezi lisiendelee kwa kupanua njia ya mkojo. Hii ni njia ambayo inashauriwa pale ambapo inaonekana kwamba hii kansa haijasambaa. Na bahati mbaya, kusambaa kwa ugonjwa unaanza kushambulia mapafu na tumbo na sehemu mbalimbali. Sasa nini kifanyike? Jambo la kwanza, tunashauriwa kuna njia ya kuweza kuepuka hili. Moja ni kuwa msafi wa mara kwa mara katika sehemu za zakari siri, kutoweza kuvaa chupi ambazo zinabana sana, kutoweza kukaa sehemu ya joto ya kuweza kubonyeza au kuweza kuzuia hewa katika eneo la hilo. Lakini lingine tunazungumza kwa wale wanandoa, kuwa na tendo la ndoa mara kwa mara bila kusimama. Tendo la